Washiriki wote, wadau, taasisi zote za umma ambao mko hapa na taasisi zisizo za umma ambao mmeshiriki kikao hiki. Tumetoa fursa sawa kwa kila mdau. Vyama vya siasa tumewapa dakika 20 20, taasisi za dini tumewapa dakika 30 30. Tumetoa fursa sawa kwa asasi au azaki, taasisi binafsi na taasisi zisizo binafsi kuwasilisha kwa dakika 10, na kwa mchangiaji mmoja mmoja tumetoa dakika 5 5. Na hii tumeifanya kwa siku zote nne, kwa maana tatu zilizotangulia na leo ni siku ya nne. Tumefuata huo utaratibu. Tunavyo vyama vya siasa ambavyo vimeendelea kushiriki mjadala huu. Mpaka sasa zaidi ya vyama 10 vimeendelea kutoa maoni yao kwenye kamati hii ya Utawala, Katiba na Sheria. Na tunavyo vyama ambavyo vimeshiriki tangu siku ya kwanza mpaka leo wakitafuta nafasi ya kuchangia. Vipo vyama vya siasa ambavyo vilipata nafasi siku ya kwanza, vipo vilivyokosa siku ya kwanza, vipo vyama vya siasa vilivyopata siku ya pili, vipo vilivyokosa kuchangia siku ya pili, vipo vyama vya siasa vilivyopata siku ya tatu, vipo vilivyokosa siku ya tatu. Leo tumeweka kamati utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba vyama vyote vilivyobaki vinapata nafasi ya kuchangia. Kamati hii haina chama cha kipekee, vyama vyote vimepata fursa sawa. Nimepata taarifa ya malalamiko yanayoendelea kwenye mitandao kwamba kuna chama cha siasa kimenyimwa nafasi ya kuchangia kwenye mijadala ya leo. Naomba niwafahamishe umma wa Watanzania kwamba hakuna chama chochote cha siasa ambacho kimekuja mbele ya kamati ambacho hakijapata nafasi ya kuchangia. Vyama vyote vimepangiwa muda wa kuchangia na vyote vitachangia. Asante sana, naomba tuendelee na majukumu yaliyo mbele yetu.